Yeah, yes, afande, yes, afande.
Eh, ndio hiyo sauti yake ni huyo.
Toka toka. Songa huko.
Babe.
Babe.
Uko poa?
Siko poa sana.
What happened? Mbona umeshikwa?
Ni story ndefu nadhani tunaweza ongea kwa keja hiyo.
Alafu naulizia hapa King Joseph.
Wewe songa hivyo, si lazima mkae hapa parallel.
Mbona tunaangalia jina yako hapa iko kwa ubi?
Uliingia huko aje?
Okay, unajua yule polisi alinishika usiku venye walituingiza hapa hivi, alisema kesi yangu tutadili nayo tu.
Eh.
Si wewe ndo ulikuwa uliletwa hapa and then nikauliza kwa nini huyu jamaa
Unajua Abdi alisema venye alituingiza ndani, alisema alitutisha majina akasema ataandika. Yes.
ati
Abdi ndio akona kesi yangu juu hao walikuwa wametushika usiku. Venye alikuja hapa na sisi akatuambia ati kesi hata si kesi kubwa sana. Tukitoa fine anaweza tusaidia.
Fine.
Alisema nikitoa fine anaweza nisaidia, si lazima tumalizie kotini.
Mambo ya Abdi inajulikana sana kama hiyo mambo ya fine na nini, kesi ni ya Abdi.
Huyu Abdi ako wapi? Kwani ako na police station yake? Mbona huyu yuko hapa kwa ubi?
Madam, si mimi ndo najua venye tuna deal na Abdi na kwenye yako na venye nita communicate na yeye. Huyu bibi yako akupuguze kiere, huyu ndio mnaishi na yeye. Hata unajaribu sana. Hey, Abdizo. Hapa kuna hii kesi yako. Sawa sawa. Mambo iko BA. Sawa.
Tunaweza enda?
Amesema aje?
Mambo iko BA, iko BA kabisa.
Oso anaweza akatoka, unaweza ukamwachilia.
Mnatoka mkienda hapa, mambo iko BA.
Yeah, she's almost here.
Where is she? Yes. Talia.
Yes, sir.
How are you?
I'm fine, sir.
Umekuwa wapi?
Huko nje mashughuli 1 2 1 2.
Okay. Na mimi nimekuita hapa. Tupige 1 2 2 2.
I hope sijakosea.
No, yakose. You look very smart, eh?
Thank you, sir.
Kwa hivyo mkiwa huko nje, eh?
Aha.
Iko sawa, eh? Napenda.
Yes, sir.
Sometimes hata wewe unafaa kukua hivi.
So sir, tuvae hivi tukikuja kazini.
No, ukiwa huko nje kumbe ndio mnakuwa hivi. So I think also nitakuwa nakupigia ukiwa off unakuja nione vile unakaa.
No, a cup of coffee wouldn't do me any harm.
Bado hajapatwa off guard.
Ehe. Now, let me ask you, Talia, tangu ukuje hapa Kona Mbaya, how do you feel?
Yes, sir. Yes. Yes.
Kazi namna gani? Unaendelea namna gani with the colleagues, with the everything at large?
I love it here sana.
Yeah.
Hapa ndo mambo yote.
Ni mahali pazuri.
Yes.
Okay, what if uambiwe now, Talia, you leave Kona Mbaya to another station for just kawaida, manake tulikula kiapo.
Kwani kuna kitu huniambii?
No, hujajibu swali langu.
Okay, of course siwezi mind kuendelea kuserve Kenyans, but of course nitafeel vibaya juu nisha create friendship.
That's not a problem. Utamiss, lakini utapata wengine huko, you can create new friends as usual. Na unajua tulikula kiapo, you can work anywhere, everywhere, anytime with anyone.
Sir, I'm now confused sana.
With what?
Juu sijui hii topic inaelekea wapi.
Nakwambia just in case, lazima tuzungumze ndo tuelewane.
Ni pesa tunataka. Bora tu mpata hiyo pesa.
10,000 babe, 10,000 natoa wapi surely? Natoa wapi 10,000?
We mambo teke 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 bana.
Unaweza nikopea kwa ile chama ile ya Saturday.
Chama gani? Huko niko na deni, nilichukua school fees, nikachukua rent, sasa tena nikachukua pesa yako.
Uambie kwa shida ya mwisho kupate pesa. Babe.
Wewe kwanza makosa yako ni gani?
Makosa yako nazo huyu ni mingi sana hata siwezi kuhesabia.
Amecompile hizo makosa zote pamoja. So ni makosa mingi.
Kila mwezi nakuja hapo kukutoa police station.
Wewe unaangalia mambo ya 10,000 badala uangalie maisha ya bwana yako wewe.
Okay, mimi nataka kuongea na mkubwa. Hii pesa ni kubwa sana.
Aya, ya, sasa huko ndio mbaya. Kwa mkubwa ikifika huko. Huyu hata anaweza end up kwenda jela.
Babe, usikubali kitu kutoka mkubwa.
Sina hiyo pesa.
Please.
Aya boss, kama mjaelewana cheke turudi, msipoteze wakati hapa.
Hapana, tunaelewana, tunaelewana, tunaelewana. Babe, mwambie, mwambie.
Amueni bana.
Pigia hata mama na baba simu, waambie tu wakusaidie for the last time, please.
Nikikopa hiyo pesa utarudisha?
Nitarudisha hata na profit.
Uko sure? Unajua last time hivyo tu ndio ulisema na hukurudisha.
This time I'm serious. Hata kuna deal yangu inaiva next week. Hiyo pesa ikam, nitakupea yote urudishe.
Utachukua kwa simu?
Ah, kwa simu hapana.
Sawa, ona anakataa.
Kuna nini hapa nje? Maduka hapa nje.
Uko sure utarudisha hiyo pesa?
I swear.
Sawa, acha niende kwa duka nitakujia.
You're looking very good.
Thank you.
And thanks kukuja cause inakaa ni kama ulikuwa na plan moto.
Yeah.
But unajua hapa unaitika mwito, unauliza maswali baadaye.
Very fast.
So what the boss is trying To communicate ni kwamba transfer letter yako imetoka.
Yes.
And yes, and you're supposed to report tomorrow station ambayo iko Todonyang.
Transfer? But sir, sijamaliza hata mwaka hapa. Nilikuja tu juzi.
It's beyond me, inatoka you.
Oh my God. Transfer, Talia. Guy. Aki, this is not fair. Oh my God. Na hata kama ni transfer, mbona unipeleke Todonyang? Huko ni akina Abdizo wangeenda ndo wamezoea maisha ngumu ngumu. Na akina Hey, Mungu. Aki, this is not fair. This is not fair. Akina Ego ndo wangeenda huku na Magma. Kwani nilifanya kama nimekosea? I'm so sorry, sir.
Hujakosea mtu.
Mimi hata pesa nimekula tu once, once na ni Abdizo aliniambia.
Pesa ngapi walikula?
Yeah, nimekula tu once na Abdizo aliniambia tukono watu na yeye ndo alikula ile mingi.
Talia, what are emotional?
Lavenda, when did this happen?
I'm not aware.
Oh.
Investigate.
Yes, sir.
Aki, this is not fair. Todonyang of all the places. This is not fair. No.
Talia.
Aki, this is not fair, yes.
Talia. Relax and go through your letter.
Ona, ona, Lavi, ona.
Carefully, yes.
Okay, carefully. Hii si rank yangu.
Number one,
Na si namba yangu ya job.
your personal number.
It's not the one.
So?
Walikosea!
Talia,
Pole. Wacha ni celebrate tu kadogo hivi. Oh my God.
hii ni club.
Ni ofisi yako.
So why are you making noise?
Pole.
Okay, so what you need to do is revoke the letter and then, sir, hakuna reason ya kumrelease.
Aki, sir, I revoke this letter. Sir, please don't release me. Guy! Hey, kana mbaya!
Weka barua hapo.
Sawa. Please don't release me, sir.
Let me ask you.
Yes.
Ile pesa mlikula ilikuwa ngapi?
Huh?
Pesa mlikula na Abdi ilikuwa pesa ngapi?
Mimi. Mimi sijawahi.
Si umesema saa hii?
Mimi.
Lavenda.
Yes, sir.
Si amesema saa hii? Si yeye ameongea?
Utaishi hivi mpaka lini?
Sasa aje sasa?
Huyu dem si type yako.
Huyu dem ni type yangu, dem tushaka naye for long na tunapendana mbaya sana.
Tafuta mtu type yako. Sasa utakuwa unashikwa mpaka lini?
Hapana, si kushikwa kila siku. Unajua kuna time huyu dem si uokoleana sana. Nikiwa kwa ngori ananiokolea, nikiwa sina do ananipiga jeki. Hivyo hivyo ndo tuna survive.
Tafuta mtu type yako, mtu hata ukienda siku tatu, siku wiki moja hana shughuli hata na wewe.
Ja, hiyo mimi siwezi.
Sasa wewe utakaa na mtu cheki. Dakika tu moja kidogo umepotea. Oh, simu uko wapi? Siku moja uonekani, oh, amekutafuta kila pahali, mtaishiaje mpaka lini?
Wewe unataka kusema wewe kwako amsumbuangi na mtu wako wewe?
Wewe unishiki vizuri. Mimi nakwambia tafuta mtu hata awe cheki, fanya hivi, cheki tujitoe hawa tiaji watu. Come come.
Unajua tuko na biashara haijaisha.
Habari zenu?
Nzuri.
Nilikuwa naulizia aje? Kuja kuona beshte yangu hapa, sasa ziko pande gani?
Enda tu pale kwa OB, watakuonyesha pale sales ziko.
Kuna kesi bado ambao hatujamaliza ama hatujatoka ndani.
Gani?
Hebu niulize, hii pesa mlikula ilikuwa ngapi na mlikula lini?
Promise hautaniseti.
Okay, hiyo nita promise but twende tuongee hivi. Tuongee hivi.
Eja afande.
Ah, fiti sana. Wewe na ukiingia hapa unatoa hizo makofia zako hazieleweki. This is a respectful place, unakuja venye una dhania. Nikusaidia aje?
Nimekuja kuona rafiki yangu ako huku.
You must be specific. Rafiki yako nimekuja kumuona hapa. Anafanya nini? Ni mfanyikazi? Ni askari? Be specific. Unajua ueleweki.
Hapana, alishikwa ako cell.
Oh, umekuja kuona gaidi mwenzako. Hivyo ndio unaogopa kusema?
Mimi si gaidi.
Alishikwa lini?
Sina habari hapa, lakini alipigiwa tu alishikwa.
Kama hakuna kitu unajua sasa tutasaidiana aje?
Ni rafiki yangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Isaac.
Isaac akona jina moja tu.
Isaac Michael.
Isaac Mike. Aya. Ni yule mwenye alisanya 1.2 million.
Sina habari hapana, nisikia tu ameshikwa hata sijui alifanya nini.
Haujui ni nini alifanya, pengine you are one of them mwenye walisanya 1.2 million. Na sasa sijui
We, baba, Talia amefanyika nini?
Buda. Yaani umeona niko hapa tu tukuje tuchape mushene. Fanya hivi, enda huko nje, enda utafute akina Vedi na akina Yegon, mwende mchape hiyo mushene yenu. Oya Buda. Unajua hii huyu mzee mwenye alisanya 1.2 hakusanya peke yake, kuna wengine huko walihepa. Maybe you are one of them.
Hapana, mimi si mwizi afande.
Umemletea nini?
Namletea chakula.
Umemletea nini hiyo?
Namletea hapa mchele, nyama na chai.
Kwani umeambiwa yeye ni VIP yako hapa ndani? Lakini yenyewe mtu akishasanya 1.2 ako kwa deal fiti. Acha I enjoy life. Haya, leta hiyo food tuone. Lakini unajua hapa kisheria the only thing yenye anaweza kula ni bread na chai ama maziwa.
Sasa na afande, sikuwa nimekuja na mkate.
Hata kama huko umekuja nayo hujui kwenye zinauzwa. Ama Muri ufanya hivi. Acha huyu akutume uendee hapa and then.
Bora nipatie fare.
Acha niendee mwenyewe afande.
Oh, utaendea?
Acha niendee.
Ah, haina noma. Basi utaacha hizi hapa and then we
Haina shida.
ukishachukua mikate unaweza come through.
Sawa.
Haya.
Asante.
Umeenda. Wacha tu.
Wewe ni nini?
Kuchungulia tu.
Haya. Haya hapa. Hii hebu
Hiyo si ya maana.
hii anaweza kunywa.
Hiyo si ya
And then hapa. Ui ui ui. Yenyewe.